Vifo katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu vinaonekana kuibua tumbo joto baada ya idadi waliofariki kufikia watu wanne, wanafunzi watatu na mwalimu mmoja. Katika hospitali ya Lefcare mjini Eldoret ambako mwalimu mmoja wa shule ya Mukumu alipoteza maisha yake, madaktari wanasema mwalimu huyo alikuwa na matatizo ya ini pamoja na kuvuja damu kupita kiasi.
Her condition was very critical, so vitals were unstable, and then in the morning we were able to stabilize her, but the bleeding was still ongoing.
Kulingana na Wizara ya Afya ni kuwa vifo hivyo huenda vilisababishwa na bakteria aina ya ecolli na Salmonella typhi kutokana na uchafuzi wa maji. Hii leo gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameagiza kutupwa kwa vyakula vyote pamoja na kubadili aliyepewa kandarasi ya kupeleka vyakula shuleni humo.
I want to direct the management and the board of Mukumu Girls High School to destroy all the foodstuffs that they have. That is the maize, the rice, the beans, etc., because we cannot afford to expose our girls to further disaster.
Barasa amesema kuwa idara ya afya ya umma katika kaunti hiyo inafanya ukaguzi wa kina wa taasisi za masomo ili kuhakikisha zinaafiki vigezo vya afya. Kwa sasa wagonjwa 19 bado wamelazwa katika hospitali tofauti, wote wanaendesha na kutapika. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.